Unaambiwa Kaizer Chiefs yazidi kumkomalia Feisal Salum Fei Toto. Miamba ya soka ya Afrika Kusini Kaizer Chiefs imeonyesha dhamira ya kuvunja mfumo wake wa malipo ili kumsajili kiungo wa kati wa kimataifa wa Tanzania Feisal Salum katika dirisha dogo la usajili la Januari mwakani. Nyota huyu wa Azam maarufu kama Fei Toto amevutia macho ya mabosi ya Kaizer Chiefs kutokana na uwezo wake mkubwa wa kufunga mabao na kuongoza mashambulizi. Feisal amekuwa kwenye kiwango bora zaidi tangu msimu uliopita alipofunga mabao 19, jambo ambalo limeifanya Kaizer Chiefs kumuona kuwa mchezaji sahihi atakayeleta utofauti kwenye safu ya ushambuliaji. Azam nao wanapambana kumbakiza kiungo huyo muhimu kwa kumpa mkataba mpya wenye mshahara mkubwa zaidi, lakini vita ya usajili imechukua sura mpya mara baada ya Simba na Kaizer Chiefs kuonesha nia kubwa ya kumnasa. Kwa mujibu wa gazeti la Citizen huko Afrika Kusini, Chiefs wapo tayari kutumia kiasi kikubwa cha fedha ili kuhakikisha mchezaji huyo anajiunga na kikosi hicho. Hii inajumuisha ofa bora zaidi kuliko kile ambacho Azam au Simba wanaweza kutoa. Hata hivyo, kuondoka kwa Feisal Salum Tanzania itategemea na mafanikio ya mazungumzo ya pande husika. Kaizer Chiefs wanaamini kwa kuongezeka mchezaji wa kiwango cha juu kama Feisal Salum ni muhimu katika azma yao ili kurejea kileleni mwa soka la Afrika Kusini. Wana uwezo wa kifedha wa kuvunja mkataba wowote, lakini watakabiliana na changamoto ya kumshawishi Feisal Salum mwenye mabao 3 na assist 4 msimu huu kuondoka nyumbani Tanzania, ambapo anapewa nafasi kubwa kucheza kila mara. Lakini kabla ya kujiunga na Azam, Feisal alikuwa sehemu muhimu ya mafanikio ya Yanga, ambapo alijengea jina kama kiungo mwenye uwezo wa kipekee wa kuchezesha timu na kufunga mabao. Kuondoka kwake Yanga kuelekea Azam kulisababisha mvutano mkubwa, lakini sasa Kaizer Chiefs wanataka kutumia nafasi hiyo kumleta Afrika Kusini. Mashabiki wa Chiefs wanatarajia ujio wa Feisal Salum kuwa suluhisho la matatizo yao ya kiungo mshambuliaji, nafasi ambayo imekuwa ikihitaji kuimarisha kwa muda mrefu. Uwezo wake wa kupiga pasi za mwisho, kupiga mashuti ya mbali na kufunga mabao unatabiriwa kuimarisha kikosi cha Amakhosi katika mashindano ya ndani na kimataifa. Kwa upande mwingine, Azam hawataki kumpoteza mchezaji wao muhimu na wanafanya kila jitihada kumbakiza ofa mpya ya kuvutia. Hata hivyo, Chiefs wanaamini kuwa fedha zitakuwa na nguvu kubwa zaidi ya kumbadili mawazo Feisal ambaye anaonekana kuvutiwa na changamoto mpya. Simba, wapinzani wa karibu wa Azam, na wapo kwenye mbio za usajili wa Feisal Salum, lakini Kaizer Chiefs wanaonekana kuwa na nafasi kubwa zaidi kutokana na nguvu ya kifedha na sifa yao kubwa barani Afrika. Hii inatoa changamoto ya kipekee kwa Azam kuhakikisha hawapotezi kiungo wao tegemezi. Iwapo Feisal Salum atajiunga na Kaizer Chiefs, atakuwa mchezaji wa kwanza kutoka Tanzania kucheza kwa mabingwa hao wa zamani wa Afrika Kusini. Hii itakuwa hata kubwa kwa mchezaji huyo na soka la Tanzania kwa ujumla, huku ikiimarisha nafasi ya Tanzania kwenye ramani ya soka la kimataifa. Nini maoni yako kwa kile ambacho umekisikia? Tuandikie comment ya kupitia ukurasa wetu wa YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe ili kupata habari zote motomoto za kimichezo hapa ndani na nje katika dimba la uga wa kimataifa. Kocha mpya wa Azam unaambiwa aziwekea mtego Yanga na Simba. Unaweza kuona kama ni mapema hivi, lakini sio kwa kocha wa Azam FC Rachid Taoussi ambaye rekodi za kikosi chake zinampa jeuri na kusema mpango wake mpya ni dhidi ya Yanga na Simba. Azam kufikia sasa msimu imecheza mechi 12 za ligi, imeshinda 8, sare 3 na kupoteza 1 dhidi ya Simba. Kati ya mechi ilizoshinda ililazimisha Yanga 1-0 na kulipa kisasi cha kufungwa 4-1 na timu hiyo ya Jangwani katika mechi ya fainali ya Ngao ya Jamii. Rashid ameanza kwa kuifundisha kikosi hicho kwa mafanikio makubwa. Tangu atue Azam amecheza mechi 11 akipokea kijiti kutoka kwa kocha Yusuf Dabo. Akizungumza na waandishi wa habari wetu kwa sasa, amesema ya kwamba jambo kwake muhimu kwa sasa ni kutengeneza saikolojia ya wachezaji kuona wanajiona uwezo mkubwa kuliko ilivyokuwa hapo awali. Alisema amekuta Azam ina mastaa wazuri wenye vipaji, lakini bado zipo timu ambazo zinaweza kuwatikisa kiwepesi, hali ambayo haipendelei kuiona. Na ikumbuke kuwa Azam ndio ilifungua mlango wa gundu kwa Yanga mara baada ya kuwafunga bao 1-0 na baadaye timu hiyo wananchi kuchapa 3-1 na Tabora United na kisha kulala 2-0 nyumbani dhidi ya Al Hilal katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Msimu uliopita Azam chini ya kocha Dabo katika mechi 12 za kwanza ilishinda mechi 10, sare 1 na kupoteza 1. Hivyo kwa rekodi hizo kikosi cha kocha Dabo hakina tofauti kubwa na anachokifanya Rashid kwa sasa katika mechi za kwanza. Unadhani alichokisema Rachid Taoussi kuelekea katika mpango wake dhidi ya Simba na Yanga utaenda kupita ama hilo unaona haliwezekani? Tuandikie bwana kupitia kurasa wetu ya YouTube, lakini kikubwa usisahau kusubscribe ili kupata habari zote moto moto za kimichezo ndani na nje ya kimataifa.
Wakati wote ulikuwa nami Jecha Swahili, utanipata hivyo katika mitandao yangu yote ya kijamii kama vile Instagram, Facebook na X. Nikutakie mwanzo siku njema, bye bye.